Lakini mimi siku zote najiuliza kwa upande wangu, kwa nini hizi nyongeza zinajikita katika masuala ya uchumi peke yake na yasijikite katika masuala pengine ya afya, ya kilimo? Unaona hapo eh? Tunakuja sasa, kwa mfano tuchukulie masuala ya bandari na usafiri. Nakumbuka mwaka 2010 tulienda shule yetu tulienda kutembelea pale kiwanja cha ndege. Kwa bahati nzuri tukamkuta mheshimiwa hapa katika chumba chake. Masuala ya anga tukamwambia, mimi nikamuuliza swali, hivi haya mapato yanaingia kiwanja cha ndege, tunaona kwamba dakika 5 ndege zinaingia na zinakuja, hivi kwa nini tunashindwa leo mwalimu hata kupata mshahara wa 200,000 au 300,000? Na nikaangalia udogo wa Zanzibar. Akatuambia mheshimiwa kwamba tusome na tuikomboe Zanzibar. Na kwa kweli tulipofanya utafiti wengine bandarini, mapato yanaingia kiwanja cha ndege na bandarini ni mapato ambayo yanatosheleza kuwalipa wafanyakazi wote wa Zanzibar. Haya mapato yanaingia bandarini na kiwanja cha ndege, tukiachia vyanzo vingine vya muungano. Hicho ni kipengele cha hati za muungano. Na jambo jingine, niishi hapo. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa qul jaa al-haqq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Sadaqallahu al-azim. Mimi naitwa Abdul Malik Ibn Haji Jecha, mkazi wa Kiembe Samaki, shehia ya Kiembe Samaki, nyumba namba 13.
Nyumba namba 13.
Ndugu zangu wa Kiislamu, mashehe na viongozi wa kisiasa, wanasharia, lakini sharia kubwa katika ulimwengu huu ni Qur'an. Hiyo ndio sharia mama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezipitisha umati nyingi katika ulimwengu huu, na mwisho akauleta umma uliokuwa ukiongozwa na Sayyidina Muhammadin sallallahu, au unaendelea kuongozwa na Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Huu ukapewa sifa moja kubwa kwamba ni umma bora ulioletwa kwa ajili ya watu kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Katika mabaya tunayaona na katika mema tunayaona. Hatutafuti nini fimbo ya kupapasia. Tuna macho tunaona, tuna masikio tunasikia. Ndugu zangu wa Kiislamu, mimi kwanza nihusie kama alivyosema Mwenyezi Mungu, kama alivyoainisha Mwenyezi Mungu katika njia za mitume yake, katika silsila ya mitume yake, anapotaka kuwagomboa waja wake waliokuwa wema, humpa mjumbe wake asbab ya kuwagomboa. Na mjumbe ambaye wazi wazi imedhihirika katika ulimwengu, hata makafiri, mimi naita makafiri, sio watu wa dini nyingine, makafiri, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema makafiri na walioamini. Hata makafiri wanamjua Nabii Nuhu alifanya nini katika kuwagomboa waja wema, aliambiwa nini na Mwenyezi Mungu afanye. Aliambiwa atengeneze markibu au jahazi, na wale wote waliokuwa wafuasi wake aingie ndani ya ile jahazi, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuyajua wapi atawafikisha. Leo hii tumehangaika sana nchi hii, tokea wengine hatujakuwa watu, tuko katika migongo ya wazazi wetu mpaka tukawa watu, au mpaka tukawa tone la maji, mpaka tukawa tone la damu, mpaka tukawa minofu, mpaka tukawa watu. Kuna mambo mengi katika nchi hii hayakuwa yakenda vizuri. Yapo baadhi yalikuwa yanakwenda vizuri, lakini kuna mambo hayakuwa yanakwenda vizuri. Ndugu zangu, watu wakatafuta asbabu za kujigomboa, wakatengeneza vyama, wakaunda vyama. Vyama hivi vimekwenda msege mnege mpaka hapa tulipofikia. Mwenyezi Mungu akasema, sasa nyinyi nilikupeni, nilikupururieni, muda huu ushakwisha. Jahazi sasa nataka ayatokezee, aitengeneze jahazi mmoja katika wajumbe wangu.
Na wajumbe wa Mwenyezi Mungu bado wapo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam sema hakika ya wanazuoni ni warithi wa mitume. Na mwanazuoni ukiwa utamdharau na utambeza, umewapuuza mitume. Na katika vita ya kugomboa umma kama Waislamu au watu wote ambao katika jamii wana matatizo kuwagomboa, lazima apatikane kiongozi. Na kiongozi mwema ni yule anayetokana na silsila zile za mitume. Leo kama tulikuwa tunahangaika na mavyama, watu wamegombana, wamehasimiana, watu hawasikilizani, watu mpaka ikafikia pahala watu hawazikani. Leo hivi vyama tuweke pembeni, hivi vyama tuweke pembeni, havina maslahi kwetu ya kutugomboa. Kitachotugomboa ni ile silsila ya mitume na kwa kupitia wanazuoni ambao leo wamebuni kitu kizuri kama hichi. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Mashallah.
Tusidharau. Tukidharau tumegeuka, tumekuwa wanafiki, na huu unafiki ndio unaoangamiza taifa hili. Kuna viongozi wengi wazuri tunawachagua kwa kupitia vyama, wakishaingia huko, wakishakaa katika viti vya kuzunguruka, wakishakuwa wanapepua na viyoyozi, wanapanda magari mazuri, wanatusahau. Lakini kiongozi wa dini siku zote mwenye kufuata silsila ya mitume hawezi kabisa kukengeuka, hawezi. Mimi nachukua ahadi, hawezi kukengeuka, kwa sababu huyo atakuwa tayari ni mrithi wa mtume. Na mtume wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyuha.
Shekhe, muda unatuacha mkono.
Namalizia baada ya sahihi.
Asante.
Kwa hiyo hitimisho, ndugu zangu, patamu lakini muda. Hitimisho, tuwe kitu kimoja, tuondoshe unafiki. Kuna watu viongozi ni Waislamu, lakini wanapokaa katika madaraka ya uongozi wanajisahau kwamba wao ni Waislamu. Na waomba na wanasihi wajue kwamba kuna moto wa Jahannam ni umeandaliwa, tena ule mkali kabisa umeandaliwa wale wanafiki. Wao watakuwa Waislamu lakini watakuwa wanafiki. Waache hii tabia, watunge mkono na hii elimu ifike mpaka vichochoroni, kwa sababu muda uliokuletwa wa katiba ni mdogo. Katiba ndio kiongozi, na hii katiba inatakiwa iendane na sisi wenyewe tunavyotaka, kwa sababu kama alivyozungumza ndugu yangu aliyotangulia kwamba mamlaka ya serikali ni ya wananchi wenyewe.
Naam.
Ujumbe wangu natarajia utakuwa umefika, na sisi wengine tutakuwa mabalozi wa kufikisha kwa wengine. Wa hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi.
Jazakallah.
Hamid Saleh, natokea mtaa wa Miembeni. Kabla sijasimama hapa, namshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia nikasimama hapa. Hamna kumshukuru ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza nazungumza kuzungumza kwa uchungu kuhusu sisi tabia zetu wa Kizanzibari. Sisi ni watu wazuri sana wa kukaa kuzungumza kama hivi tukapanga, lakini na hofu na wasiwasi kwa sababu huko tulipotokea. Tunaweza tukasema tutapanga hivi, tutafanya hivi, tutafanya hivi. Tukisha kutoka kwenda majumbani kwetu tunakuwa sisi sote tunasahau na kusahau wenyewe. Basi ikiwa hawa wanazuoni wameamua kujitolea, hawa wameacha yote, wameacha kila kitu, wameamua na shaka na wameambia wake zao kwamba sisi na wake zao naamini wameazuia kidogo kwa kuogopa, lakini wamesema sisi tunakwenda kutumia kama jihadi. Kwa hivyo kwanza tuacheni unafiki Wazanzibari, kwa sababu mimi nazungumza hapa kwa uchungu, tumetoka mbali, tumeona siku. Kwanza hiyo tume nataka kuuliza, hiyo tume hatujazoea tume siku zote, tume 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 tume, hatujazoea tume. Kama itaundwa na hawa wanasosamani kunyosha vidole, basi mimi niko radhi. Kwanza namwamini Mungu, basi na mimi nitakuwa nao pamoja. Lakini hiyo tume ndio tegemea, kwanza mtizame, tukumbuke tushatafunwa na nyoka. Hiyo tume gani tutizame? Ikiwa hawa wameamua wanataka kufanya neno hili la kheri, kwa hiyo na sisi jama, na shaka nimesimama hapa na mnanisikia, iko Waislamu wako wengine wa Kristo, Wazanzibari hivyo hivyo, au sio bana? Kwa hivyo nataka tushikamane, waliokopo mashamba, waliokopo mjini, waliokopo kila pahali, tushikamane, tuwe pamoja na hawa, tusiwe manake tunazungumza tu, tunakuja hapa kuonekana manake huyu hivi, mimi ustaz ningeingia msikitini. Tusimame kihaki lillahi, alafu isiwe leo kila mmoja tunakaa mkika msikitini manake hivi hivi. Tuwasapoti hawa kwa sababu sasa hivi washakuja majini wanasakama. Kwa Hivyo tushikamane. Mimi kubwa langu hilo tu. Alafu jingine mimi kuhusu habari ya muungano, kwanza mimi sitaki kukumbusha historia, kwa sababu nikikumbusha historia naweza taka leta mingine na nikaleta sumu kati ya wanangu. Nakumbusha sasa, nataka kusema vipi muungano kwangu mimi nishadata nao, basi swala langu nimemaliza tena.
Inshallah. Alaikum salam wa rahmatullahi.
Kwanza kabisa Mwenyezi Mungu ndo mwingi wa kila kitu na mwenye uwezo wa kunipa ulinzi mimi juu ya kile ambacho nitakiongea. Kwa ufupi kufisha muda, jina langu naitwa Hafidh Hussein Mwinyi, natokea Tomondo. Mimi nitazungumza masuala matatu kwa ufupi sana. Swala la kwanza, kama wiki mbili nyuma nilipita katika mtandao wa Google nikasachi, nikakuta kitu malengo ya Karume kipindi hicho, Karume wa mwanzo, inasemekana ndo ameikomboa Zanzibar hii. Ya kwanza aliweka malengo yake kwamba Zanzibar iwe na benki kuu yake wenyewe ili iweze kumiliki uchumi wake. Chengine, Zanzibar iwe huru juu ya maamuzi binafsi. Vile vile Zanzibar iwe na mamlaka juu ya kila kitu ambacho kipo. Lakini sasa hivi mamlaka hayapo. Yale malengo ambayo kayapanga amekwisha. Miaka 8 aliyokaa tulijaribu kuona maendeleo kila sehemu. Ukienda Gamba, ukienda Pemba, sehemu nyingine, ukienda wapi, nyumba za vijiji, nyumba za maendeleo zimejengwa na lengo lilionekana. Hayo malengo yake yako wapi sasa? Sisi ni vizazi ambao tunataka mabadiliko kutokana na wakati wa sasa unapokwenda, lakini tusikiuke maadili na mila zetu za Wazanzibari na desturi zetu. La pili, kwa ufupi kabisa, ni hii swala la elimu. Mimi linaniuma. 2009 nilifanya mtihani wangu wa form 4. Lakini baada ya kushindwa kuendelea katika lile somo nilitegemea, nikasoma kwa kila jitihada. Mwisho wa siku matokeo yalipokuja nikasema sitonunua mtihani mie mbele ya mama yangu mpaka nisikie mtihani unasahihishwa hapa pa Zanzibar form 4. Kwa sababu cha kwanza ambacho kinarudisha nyuma, kuna viongozi huko nyuma akisema walipigania hili swala la kupelekwa kule NECTA majina yetu kamili tukajulikana sisi ni Waislamu, hili linatuumiza sisi, lakini lilikwenda ikanakuja namba, mwisho wa siku sasa hivi zinakwenda tena vile vile majina. Mimi najulikana Hafidh Hussein Mwinyi, hakuna Hafidh Hussein Mwinyi Mkristo, hakuna Hafidh Hussein Mwinyi ambaye yuko tofauti. Mwisho wa siku tunafeli, tunaangushwa, tunatafutiwa njama katika yale masomo tunayopenda Wazanzibar, dini na Kiarabu tunayasoma sana, lakini tunafeli. Hatushangai walimu wetu wanashiriki kusahihisha mitihani, lakini upangaji wa matokeo wanakuwa hawapo. Swala la tatu kuhusiana na swala la muungano kabisa, swala zima la ajira. Na ushahidi kwenye karatasi zangu mu, na kama Jumuiya Mwamsho tunataka nieleze zaidi nitakuwa nayo kwa nafasi nyingine. Mimi nilikuwa ni miongoni mwa vijana mwaka jana waliokwenda jeshi la kujenga taifa JKT. Tuliondoka Zanzibar vijana 398. Baada ya wiki moja wakaja wengine vijana watatu, kwa jumla wa Zanzibari 301, vijana 50 kutoka Pemba. Kufika pale nasubiri kwenda zetu kupangiwa vikosi ambao tutakwenda. Kilichokuja ni kipi? Tukaambiwa hatuwaamini Wazanzibari, mnapimana kwa kupendeleana. Tukapimwa tena. Wakapatikana Wazanzibari walikuwa na matatizo ya kiafya 50, wakapatikana matatizo ya vyeti wengi, jumla tulikuwa vijana 60. Katika wale 50 waliotoka Pemba, 15 wamerudi. Lakini mwisho wa siku baada ya kama mwezi mmoja wakaletwa wengine ambao sisi hatukufahamu wametokea wapi. Lakini cha kusikitisha zaidi, Wazanzibari, tunasema ajira za Wazanzibari lazima una kitambulisho cha Mzanzibari mkazi. Kuna watu wamekuja hapa kutoka Mbeya, kutoka Singida, ajira za Wazanzibari, vitambulisho za Mzanzibari mkazi hawana, wana vile vya kura wanatumia Tanzania bara. Ajira wamepatiwa. Wengine wamefanywa fix, wamepewa vitambulisho vya uraia ili waweze kupata ajira zile. Na rafiki yangu ya haya Nyange Makame mpaka leo analia, anasema mimi nimeambiwa nina pengo hali ya kuwa meno yangu yako sawa, jina langu mimi nimerudishwa, akapelekwa msichana mwingine ambaye kisheria za jeshi hutakiwa na mchoro wote usiofutika. Kwa mujibu wa wanawake wenzio, anasema ana tatuu kwenye paja isiofutika, kisa mama yake ana V3 Adamu na Hawa begani, mkubwa wa magereza, baba yake yuko nyota 3 makao makuu ya jeshi, amekwenda ya haya amerudishwa. Mimi nikapiga simu nyumbani, hali ngumu. Kwa hali ngumu, mama akatumia mbinu anazijua, hatima yake ikamfikia simu Hussein Mwinyi. Kambini moto alikuwa anajua mimi mtoto wa Hussein Mwinyi kwa sababu naitwa Hafidh Hussein Mwinyi, lakini sio hivi, babangu alikufa miaka 19 iliyokwisha. Watu wakatetea, wale wakubwa wa jeshi wakanahofia. Nikaambia wenzangu, ikiwa mimi nimerudishwa, sababu anasema umri na miaka 25 narudishwa, kuna watu wana miaka 29 wanakwenda, nitakuwa pamoja na nyinyi hata kama kuna mkubwa anaweza kumsimamia mimi, niendelee kubaki, sitowasaliti mpaka dakika za mwisho. Hatima yake kuna afande anatufuata wa jeshi kambini, tumekaa mwezi mmoja nusu, 831 KJ JKT Mgulani, anakuambia nyinyi Wazanzibari mnakosa ujanja, hemjipangeni wenye umri mkubwa, mwakani mje msharudisha vitu vyenu nyuma. Ina maana hii tunajengwa, kuna Tanzania bara tunakuta vizee wanaendelea kutumikia serikali hii kutoka, unahisi kashashindwa, lakini aliingia kazini kwa uongo na kudanganya umri ambao si sahihi. Hicho kinatumika, tunaambiwa kajipangeni, mpunguze vyeti umri. Nikasema mimi Kila likupukalo lina heri na wewe. Osmani Maalim kuna siku alitoa kisa kimoja cha yule mfalme alijikata kidole, akaambiwa na waziri wake itakuwa heri kwako, akabisha. Akaingia katika mipaka ya watu, akaambiwa tunataka kafara yetu ni kuchinja. Akasema mimi mfalme, akaambiwa ndio mzuri tunakutaka, lakini mwisho wa siku akaambiwa masharti yanochinjwa asiwe na kovu eneo yote. Kuja kupekuliwa na kovu, alichinja na kisu akasalimika. Akasema kweli waziri wangu alisema la kweli, kila linalokufika lina kheri na wewe. Lakini tukumbuke Waislamu, tunapokuwa tunajitahidi kupambana na hili, tusiwe wanafiki, tusiwe wanafiki, tuungane kwa pamoja, tukisha Zanzibar tunaikomboa.
Muda shekhe, muda.
Zanzibar tunaikomboa. Lakini cha mwisho cha kuzingatia, Mwenyezi Mungu hashindwi juu ya kile ambacho anakitaka. Nimefanya research zangu kwa muda mrefu, professional wangu ni mwandishi na certificate. Yani maadili yetu yanaporomoka kwa mchanganyiko huu wa makabila, mchanganyiko wa different time. Inshallah, hayo machache.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Maoni yangu mimi, jina lake kwanza ni Fatma Hamadi, mkazi wa Magomeni, ni Mzanzibari halisi. Kwanza nina swali. Yeye anasema kwanza na swali. Swali lake linakuja, je, kuna rais yoyote, yeye kaandika wowote, mimi naipeleka yoyote, hata niwe radhi kwa kuweka sawa. Je, kuna rais yoyote ambaye tumeshawahi kumuona akavaa koti ambalo lina kiraka au lina mbana kupita kiasi mpaka ikawa hawezi kupumua? Basi na sisi Wazanzibari hatutaki kutuliwa kiraka muungano. Mmeshindwa miaka 48, mtaweza sasa hivi? Kiufupi tumeshawajua lengo lenu kuigeuza Zanzibar ni kijiji. Kwa hiyo sisi Wazanzibari sasa hatutaki kabisa suala la muungano, tunataka Zanzibar huru. Hayo ni swali na maoni ya Bi Fatma Hamadi, mkazi wa Magomeni. Mimi nadhani niongezee kitu kimoja kidogo cha kuunganisha hapa. Inafanana kiasi kwa muktasari kusema kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo kama hatutokuwa tumeviamua sisi wenyewe tumeamuliwa. Maanake linakuja swali, je, baraza la wawakilishi kazi yake nini? Ikiwa sisi tunaamuliwa huko na hapa tuna baraza la wawakilishi, sisi wananchi tunaamuaje kupitia baraza la wawakilishi? Tunawatuma nini wafanye ili watuletee taarifa za vitu kama hivi? Hiki ni kitu kidogo nimependa kukiongezea katika kukiweka sawa Fatma, swala bi Fatma. Asante sana.
Jazakallahu anna khaira.
Haya, kuna mwenye visiwa.